Kweli mwingi wa rehema ambaye leo ametukutanisha pamoja, manake bila yeye tusingekutana hapa, si ndio jamani? Kwa ninamshukuru sana Mungu kwa wema wake. Lakini la pili na kwa umuhimu mkubwa, ninawashukuru nyinyi kwa upendo wenu mkubwa na mwitikio ambao mmeuonyesha. Kwa kweli nimeishiwa wingi wa maneno. Asanteni sana na Mungu bariki. Hichi ndicho kitu ambacho kilikuwa matarajio yangu ya muda mrefu, kuona CCM tukiitana muda wowote tunakuja kifua mbele, tunazungumza na mwisho wa siku tunatoka tukiwa kitu kimoja. Hongereni sana kwa hili na Mwenyezi Mungu awabariki. Kama kuna mtu anafikiri chama Tunduma hakipo, hapa ndio kwanza kumekucha, si ndio jamani? Moto tulionao wana Tunduma ni mkubwa kuliko wakati mwingine wowote. Kwa hiyo mtu asione ustaarabu wetu kwa watu akafikiri sisi ni wapuuzi. Hapana, sisi si wajinga wala si wapuuzi, isipokuwa tumeamua kuheshimu utu wa kila mwanadamu katika eneo letu na kulinda amani ya nchi hii. Huo ndio wajibu wetu. Shukrani zangu za tatu zipo katika makundi mawili. Wote mnafahamu tumetoka katika uchaguzi mkuu, lakini kabla ya uchaguzi mkuu tulikuwa na uchaguzi wa ndani. Bahati nzuri, Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinaheshimu demokrasia. Tulitimiza wajibu wetu sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tukachagua jina moja na chama taifa wakapendekeza jina moja, kwa sababu mchakato ni hatua moja na mapendekezo ni hatua.